Maono yako yafanye nini?
Ashirikishe.
Ehe, kuna watu wameitwa kushirikiana na wewe. Sasa unapokuwa umeyatamia yale maono na umeyaweka wazi, watakuja, utafanya nao, ila kama hutashirikisha utafeli. Mfano, mwalimu wa kwaya hawezi kuimba peke yake mpaka ashirikishe wengine.
Wengine.
Jamani, mimi ni mwalimu wa kwaya, njooni tukaimbe. Sasa ndio unaanza kuona kipawa na karama ya mwalimu inachomoza. Wengi sasa wapo watakaoimba, wapo watakaocheza. Unaona sasa alivyoshirikisha kazi ile ya maono inapanuka. Mpendo rafiki yangu nani? Rafiki yangu Ng'omba. Rafiki yangu nani? Mnaijua Ng'omba? Haujui uji. Rafiki yangu uji. Mimi ninawaza mwakani nianze biashara ya matunda hapa Kibwa. Basi kuna mwingine anasema bwana, uko tayari eh? Basi matunda yanapatikana kule nani Tabora. Nina ndugu yangu kule. Kwa utajikuta matunda, yani ile biashara yako, maono yako, unapata uwepesi wa kukufikia bidhaa. Unaona sasa? Tena siku hizi hauendi, ni simu tu, nimekaliza kwenye gari fulani, namba zake hizi hapo, yanafika ukiwa, kwa sababu umeyatamia alafu kayashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunafeli kumiliki vitu kwa sababu hatuko kwenye
Amen. Maono.